Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Sara Jito, nimekuja kumshukuru Yesu wa ngome hii.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Ilikuwa Jumapili ya tarehe 4 katika operation ya Yesu Fichua. Yesu aliniona. Nilikuwa nimekaa pale, baba akaniita.
Tena mikono mikubwa kwa Yesu kanisa.
Yes.
Wamama, mbona vile vya kwenu msikiki huko mbele? Sindikiza tena vile vikubwa. Chapa tena kelele kubwa za amina kubwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara nani?
Sara Samuel Jito.
Sara, ninaona kizazi chako kimewekwa makaburini.
Ni kweli mtumishi.
Tunapoomba hapa.
Ndio, natoka maji.
Unatokwa na maji. Maji machafu.
Ndio, ni miaka miwili sasa.
Kwa miaka miwili. Unavuja tu maji.
Navuja tu maji.
Mpaka unavaa pampasi.
Mpaka navaa pedi.
Pedi. Kama vile, kwa hiyo huwezi kukaa hivi, lazima uvae hiyo.
Ndio, siwezi.
Kizazi chako kimeshikiliwa na bibi mmoja na sasa nataka kirudishwe. Utolewe kizazi cha marehemu na kurudishiwa kizazi chako.
Amina.
Ruka juu, sema leo.
Leo.
Chochote.
Chochote.
Kwa hiyo sasa hilo tatizo nasema nikutesa kwa muda gani?
Imenitesa muda wa miaka 2.
Ulikuwa unatokwa na maji machafu mfululizo.
Nilikuwa natoka na maji machafu mfululizo, nilienda hospitali wakaniambia nina UTI. Nikaendelea kutumia dawa, mara ya mwisho nikaenda wakachukua yale maji wakayapima, wakaniambia kuwa nina fangasi, lakini nikatumia dawa hali ikaendelea vile vile.
Kwa kiasi kwamba inakuwa inakupelekea sasa kuwa na pedi mfu kila wakati.
Yaani ni kila siku mimi nilikuwa ninavaa pedi, nisipovaa nguo labda nimetoka kuoga, nikisimama hivi maji yanaweza yakachuruzika tu.
Kwa miaka 2.
Ndani ya miaka 2. Lakini namshukuru Mungu nilipofika hapa baba aliniona.
Ndio ile alikuita sasa pale tumeona.
Nimepata maombi, nimepata na vifaa vya uponyaji, namshukuru Yesu wa ngome hii, nimepona, ni mzima sasa.
Uko mzima kabisa. Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, hebu chapa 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 chapa, makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele, sema amina nyingine kubwa.
Kwa ulipoambia topo kuanzia hapo maji yote amekata.
Nimetumia vifaa vya kiroho toka tarehe 4 mpaka leo. Yaani nitumia ndani ya siku 7. Ile hali imeisha, namshukuru Yesu wa ngome hii ameniponya, namshukuru sana.
Hebu ongeza tena makofi mengine mazito na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nyingine nzito.